Pengine tu kidogo, watoto wangu, zungumzeni walau kwa dakika moja moja.
Amen.
Ndio.
Amen, amen. Mimi kwanza kwa yote, mi naitwa Sifa Bonaventure Bujune. Kwanza namshukuru Mungu kwa wote ambao wameweza kupiga kelele, kupaza sauti, mawakili, kwa sababu walikuja pale Central, sikuwapa ushirikiano kweli. Walikuja wakapigana kwa muda mrefu wakitaka tuonane, ingawa nasikia kwamba ilikuwa ngumu. Hata nilivyoonana nao sikuwapa ushirikiano sana, lakini nawashukuru sana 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 kwa namna ambavyo wameweza kupigana, wameweza wote, yani nawashukuru wote, namshukuru Baba na nawashukuru wote ambao wameweza kupaza sauti, kwa sababu nilikuwa ndani siwezi kujua nani alipaza sauti nani na nani, lakini nawashukuru wote kwa majina yao na kwa heshima zao, nawashukuru sana. Lakini pia sijuti kwa huo wimbo ulionipeleka ndani.
Amen. Amen.
Sijuti kusema kwamba Ngorongoro kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari.
Amen.
Sijuti kusema kwamba Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu.
Ndio.
Na kwenye mitandao tunachukua taarifa nyingi. Unaweza ukachukua taarifa ya kazi mtandaoni na ukatafuta kazi ukapata kweli. Kwa hiyo habari ya kwamba nimeona taarifa mtandaoni Ngorongoro ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, pamoja na kwamba sijafika kumwona nani alihamishwa, lakini kwamba naziona taarifa mtandaoni na sio mtandao mmoja wanaozirusha. Kwa hiyo sio ni ajabu kupiga kelele kwamba hawa ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, sio haki. Mdogo wangu Wokovu ameuawa, na baada ya kuuawa sijaona hatua za wazi zilizochukuliwa. Zaidi ya yote baba yake amepewa kesi. Sijuti, yani sijuti, hakuna kitu ambacho nakijutia katika ule wimbo, pamoja na yote yanayoendelea na yote ambayo yanaweza kaendelea kutokea hapa. Kwa ufupi niishie tu hapo, nadhani nitaendelea kuongea sawa na nafasi itakavyozidi kupatikana, kwa sababu pia kichwa kama kinanigonga fulani kwa sababu ya mazingira tuliyokuwepo, lakini nami ni Bwana ataendelea kuniganga. Kuwasaidia sana.
Producer Hezekia.
Basi na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya yaliyoendelea, na zaidi niwashukuru sana wazazi, niwashukuru pia mawakili pamoja na watumishi wote tuliopo pamoja hapa na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu si jambo geni kwamba sisi ndo wa kwanza kufanyiwa mambo kama hayo, yalishafanyika kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapita kwenye njia ambayo wengine walipita.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo si swala la kujilaumu na kujuta kwamba nimekosea sana.
Kweli.
Mimi mpaka sasa na hata wakati niko gerezani asubuhi nilisema kwamba ile kazi ni njema sana.
Amen.
Vyovyote itakavyochukuliwa kwamba ni hatua ya itakayochukuliwa ni mbaya sana, lakini mimi nasema kwamba kazi aliyoifanya mtumishi wa Mungu ya kuimba hiyo, na mimi kazi niliyoifanya ya kupiga huo mziki ni kazi njema ambayo kila nikitazama nasema kweli hii ndio iliyonifanya niingie kwenye fahari kama hii. Sasa sijajua pengine tukitoa voko tukaruhusu biti lina uchochezi, sijajua. Kwa sababu ni moja ya mambo ambayo nayafikiria sana kwamba tujaribu basi kumute voko alafu turuhusu biti, mniambie uchochezi uko wapi.
Biti lina uchochezi.
Kwa ni moja ya mambo ambayo nayafikiria sana.
Asante sana. Awali ya yote namshukuru Mungu sana kwamba tuko hai na watoto wangu wametoka wakiwa hai, ingawa kimsingi wamedhoofika sana kwa sababu ya mazingira na hali waliokutana nayo, lakini pia na mawazo waliokuwa nayo. Wako hai, lakini wakiwa katika eneo linaloonekana wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Walikuwa katika mazingira ambayo yana michango ya kila namna kuhakikisha wanaweza wakaondoka duniani. Hilo ni jambo la kwanza, nashukuru Mungu. Lakini mbili, nashukuru Mungu kwa sababu ya mwanadamu yoyote mwenye ubinadamu popote pale ambaye aliguswa, aliumia, aliposti habari yoyote kwa hisia za maumivu, akitafuta namna yoyote ya usalama wa watoto wangu hawa, chombo chochote, chama chochote, dini yoyote, mtu wa aina yoyote aliyeposti kwa nia njema, kwa maumivu ya ubinadamu, nashukuru Mungu sana. Lakini kilichojiri leo hapa ni kwamba jana waliletwa mahakamani baada ya mmoja kukaa siku 6 na mwingine siku 5. Binti yangu alikaa siku 6 chumba cha peke yake, chumba chenye ubaridi mwingi, na ikumbuke kwamba Mbeya pana baridi.
Hata sehemu palipo na watu wengi baridi inakuwa nyingi. Sasa ukiwa peke yako ndo baridi inazidi. Akawekwa chumba cha peke yake, amekaa siku 6. Kijana wangu amekaa siku 5. Na yeye kwa sababu ya manunguniko na maswali ya kujiuliza, sasa mimi nimekosa nini? Akashindwa kula kwa siku zote hizo. Na kuna lugha ambayo tutakuja kuiongea ambayo baadhi ya wasimamizi pale waliitumia, tutakuja kuiongea. Acha tuyaache hivi yalivyo, tuyaache hivi yalivyo. Lakini nashukuru Mungu pia kwa ajili ya mawakili waliojitolea, Jebra Kambole, Philip Mwakilima na Nixon, jina la mbele nimesahau kidogo, waliojitolea kwa namna nyingi kwenda pale polisi kushinikiza waletwe mahakamani, kama sivyo wao walileta nyaraka hapa ili polisi walete hapa kwa oda ya mahakama, na kabla haijafanywa kazi ile walioleta hawa, polisi wenyewe wakawaleta jana. Lakini kwa bahati mbaya dhamana ikawa wazi, ila kikawekwa kipengele ambacho si mazoea ya watu kukikuta kipengele cha aina hiyo, ingawa wengine wanasema waliwahi kukutana nacho. Pakiwa na sababu zozote hizo wanazokuwa nazo, kipengele hicho huwa wanakiweka cha kwamba kama umemdhamini basi na mkeo kama unaye aseme kwamba nimeruhusu mdhamini, asaini, aweke pasipoti yake, vitu ambavyo sitaki kuvielezea sana. Lakini walipofuata kwenda kuvirekebisha, wanarudi wakakuta wanasema okay, barua ziko sawa, lakini watuhumiwa wameondoka kwenda magereza. Na hakimu kafanya ungwana kwamba removing order, si remove order, removing order, kwamba iende kule waletwe leo ili dhamana yao iendelee ama ifanyiwe kazi. Na ni kweli wameletwa na mawakili wamefanya kazi yao. Watoto wangu wako nje sasa kwa dhamana, na mimi ndiye baba yao, na mimi ndiye nilistahili kukamatwa kwa maneno yote walioyaimba. Kwa habari ya hiki ambacho sasa kimegeuka kwamba ni kesi ya kusambaza habari za uongo kwa kuzungumzia mtoto kupigwa na askari, mimi ndo nilianza kuzungumza kwa habari ya mtoto wangu ameuawa na nimepewa na kesi, mimi ndo niye kwa kwanza kuzungumza. Na asante Mungu, nimeshukuru kwamba kwa hiki walichoshtaki sasa hivi wameonyesha habari zote zile kwamba mtoto ameuawa ni za kweli, wameonyesha kwamba Ngorongoro wanalia ni kweli, wameonyesha Razaba wanalia ni kweli, ila lilo la uongo ni moja tu, kijana kung'olewa meno. Kwa ningetamani sana pia jeshi la polisi na mahakama ifanyie kazi sasa habari za ukweli zile ambazo tunasema. Habari za hiyo ya uongo wapambane na hawa watoto. Nadhani mashahidi wapo wa Masai kule wako tayari kuja kutoa ushahidi. Yule mtoto yuko tayari kuletwa hapa. Hii kesi ya uongo ambayo wanasema yenyewe ulikuwa ni uongo, hiyo ningetamani waendelee nayo sasa, waendelee kupambana haya. Na isi mahakama itumie sasa hati hii ya mwendesha mashtaka ya kesi hii kufanyia kazi sasa habari za kweli, kwa sababu tayari kuuawa kwa mwanangu na mimi kupewa kesi ni habari ya kweli. Lakini pia nitumie nafasi hii kwamba kwa nini sasa hapa mahakama na mwendesha mashtaka asifungue kesi kwa habari ya RPC kutoa taarifa za uongo, kwa sababu RPC kasimama kwenye vyombo vya habari na kusema hawa wameshtakiwa kwa kesi ya uchochezi. Mwendesha mashtaka anakuja kuleta kesi kwamba ni ya kusambaza habari za uongo. Ningetamani sasa nafasi hii itumike sasa, panapokuwa ni uongo ambao kila mtu ameona kweli, hatua zichukuliwe za kwamba ni uongo. RPC achukuliwe hatua ya kutoa taarifa za uongo mitandaoni, kusambaza tuhuma za uongo mitandaoni. Nadhani tutakwenda sawa, lakini huku kwingine tuliko, haya mengine yalivyo kwamba uongo unaitwa ukweli, ukweli unaitwa uongo.
Sioni kama ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi, seme tu waandishi wa habari pengine mtasikia zaidi nikitulia, kwa sababu bado hapa niko under pressure, na hivi nilivyo na mimi hapa nasubiri kesi, naingia kwenye kesi sio muda mrefu. Kwa hiyo niko katika mazingira hatari sana. Pengine mimi niseme hayo machache. Kama una swali lolote unaweza ukaniuliza la aina yoyote.
Labda pengine hao tunaona wametolewa kwa dhamana, pengine kesi yao pengine itatajwa tena lini?
Ndio. Kesi yao itatajwa tarehe 3 mwezi wa 10. Itatajwa tena hapa tarehe 3 mwezi wa 10. Ndio.
Kuna swali? Tunashukuru, asante sana.
Asante sana. Asante sana.